Naitwa Dikras Kefa na ni mwanafunzi wa Master Mfaume. Kama nilivyoahidi kwamba nitakuwa na mwalimu wangu ndani ya wiki 4, sasa hivi nipo wiki ya pili. Mazoezi naendelea kuyafanya vizuri, nina mabadiliko mazuri. Kwa hiyo ningependa watu muendelee kuingia kwenye channel ya Master Mfaume ya YouTube, mkaangalie ni vitu gani navifanya ili kupata kujua kitu husika ambacho mwalimu wangu ananipa cha ziada. Nawashukuruni sana kwa wale ambao mnazidi kunifuatilia, na pia nawakaribisha kwa wale ambao wanakuwa wanahitaji mchezo huu muweze kujiunga kwenye familia ya Shaolin Temple Tanzania. Kwa wale ambao bado wanahofia namna ya kuanza, mimi labda ningependa kuwatoa hofu. Kwa mfano kama mimi hapa, kipindi sijaanza nilikuwa najifikiria sana kwamba namna gani ambavyo nitaweza kumudu mchezo huu. Lakini nilivyoingia tu, kwa sababu nilipata nia ya dhati kutoka ndani ya moyo wangu, na nikaanza kweli kwa tabu, kama ambavyo mmekuwa mkifuatilia jinsi ambavyo nimekuwa nikihangaika kutokana na uzito niliokuwa nao, kilo nilizokuwa nazo, lakini mpaka sasa hivi nimepungua kilo kwa kiwango kubwa sana na nazidi kuimarika kiafya. Kuna watoto wa kike tuko nao kwenye Shaolin Temple Tanzania. Sasa binti mwenyewe anaweza kuhimili mchezo huu na akaufanya kwa ustadi kamilifu na mpaka mwalimu akazidi kumkubali. Kwa hiyo kwa nini mtoto wa kiume au binti uliyepo nyumbani, kwa nini uogope? Hebu jaribu kusogea kwenye familia ya Shaolin Temple. Nipo na mwanafunzi mwenzangu anafanya vizuri na mwalimu anamkubali. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana wanaume kwa wanawake, mabinti kwa wavulana, karibuni sana. Tuzidi kushirikiana na tuweze kujenga afya zetu kupitia KungFu burudani. Karibuni sana.